Naam, ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umetamatika hapa kwa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars katika dimba la KMC Complex, na Yanga amefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Tunaungana na mashabiki waeleze namna gani ambavyo wameona mchezo huu na kitu gani ambacho wanazungumza. Tunaungana hapa na Malaika wa Simba. Kitu gani ambacho kimemhamasisha hii leo kuja kwenye mchezo wa Young Africans na kitu gani ambacho amekiona kwa watani zake Young Africans? Bwana Malaika, habari mzee?
Aise, mambo ni poa kabisa, mambo ni poa.
Kama kawa.
Yaani kama kawaida.
Bwana, leo tena ndani ya dimba la KMC Complex kwenda kuitazama Young Africans. Kuna namna inakuvutia?
Hapana, yaani Yanga haiwezi kunivutia na haitakuja kutokea katu hata miaka moja kwamba Yanga kanivutia, ila kwa sababu mimi mzee wa ubaya hubwela, kwamba kila mechi ya Yanga nilijua mechi hii wanacheza mtu na shoga yake na shoga yake, lakini nikasema sio mbaya, haijalishi mtu na shoga yake wanacheza, basi nami nitaungana pamoja kuweza kufanyaje, kuweza kuungana pamoja. Nimeshiriki mechi, nimeangalia, ni kweli nimeona Saidi na Side, ukijumuisha Side Mnyamwezi, nimeona walichokifanya uwanjani.
Umekiona kiwango cha Clement cha Aziz Ki baada ya ndoa kaka?
Kwanza mimi nimestaajabu sana yule mchezaji ambaye jana alikuwa honeymoon hadi kufika majira ya saa 4 asubuhi yuko honeymoon. Wasiooa hawezi kujua nini maana neno honeymoon. Honeymoon sio sehemu ya kwenda kupiga story. Sawa. Lakini cha ajabu naona kwenye kikosi first 11 naye pia ameanza amecheza. Ukistaajabu ya Musa kweli utayaona ya Firauni. Nazidi kuyaona kupitia klabu ya Yanga kwamba inaonekana kwamba Aziz Ki sasa ni mkubwa kuliko klabu ya Yanga.
Nini?
Kama mchezaji jana ametoka kusherehekea ndoa yake na ameenda kulala honeymoon. Sawa, kazi ni moja tu, na bahati mbaya au bahati mzuri, mwanamke aliyomposa ni mwanamke mzuri, ni zaidi ya wazuri, mwanamke pekee ambaye anategemewa katika taifa hili. Sawa, mimi mwenyewe hapo hapo kinanga hapa roho inaniuma na inaumia sana.
Sana.
Kwa nini?
Alikuwa mshabiki wa Simba.
Sio mshabiki, ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo ninaumia sana moyoni mwangu kwamba kwa nini Hamisa Mobetto amekubali kuolewa na Aziz Ki, sielewi.
Kwani Aziz Ki si mwanaume? Aziz Ki si mwanaume?
Sio hivyo, Aziz Ki hela hana. Sawa, ya kumzidi nani Mobeto? Aziz Ki mbaya. Subiri, subiri.
Mwongo mwongo.
Lakini najaribu kujuza swali, yeye amefuata nini? Amependa nini?
Sikapenda mdomo.
Diamond wakati anaibukia, mwanzo kabisa tulimuita Domo. Baadaye alipokuwa star, Diamond akaitwa Lips Denda. Haya, niambie huyu ndugu yenu huyu ambaye kaposa Mobeto tumuiteje?
Si labda anapenda kiwango namna gani ambavyo analisakata kabumbu.
Hapana, kiuhalisia Mobeto sisi wana Simba Sports Club na taifa zima ametufedhehesha. Mobeto, mimi kiuhalisia nimekasirika na nimechukia.
Mwongo huyo. Ovyo.
Kiuhalisia Mobeto, hii ndio mimi natia laana.
Sasa unapata wachezaji wa Kitanzania, huenda leo tunaweza tukapata watoto ambao watapata kipaji cha Aziz Ki.
Hakuna hadithi kama hiyo, sio kwa Mobeto, nyinyi hamjaelewa. Thamani ya Mobeto ni thamani kubwa mno, sio thamani ya yeye hata Aziz Ki kumuoa. Yaani mwanzo nilijua skendo, kumbe yaliomo yamo. Sawa, nilijua kwamba yule chula anaogopa maji ya moto, sawa, kweli hawezi kudumbukia.
Unataka muoe?
Tukia akadumbukia maji ya moto. Ya Rabbi toba.
Unataka muoe wewe?
Kiuhalisia Mobeto kuolewa na Aziz Ki ni bora Mobeto angekubali kuolewa na Doto Magari.
Na chama, na chama.
Doto Magari. Doto Magari ni Emson, ni Emson mzuri sana.
Nani?
Doto Magari pamoja anasema na Yadi sio yake lakini sio mbaya, lakini ni Ensam Doto Magari kuliko kwenda kuolewa na Aziz Ki.
Ovyo, ovyo.
Inaniuma, naumia sana, naumia sana. Kwa nini? Nimekiona katika miongoni mwa mechi ambayo akacheza hovyo kiuhalisia, mseme wenyewe. Kwa sababu wana Simba mkasema tuona mkandia, si mkandii. Azizi leo amecheza kiwango kibovu na kiwango hichi nilikitarajia. Huwezi kutoka kwenye honeymoon kwa mwanamke mrembo kama yule, alafu mwisho wa siku sawa kwamba akacheza vizuri. Kiuhalisia Yanga wamemkosea Aziz Ki, hawajamheshimisha, wangemwacha leo alebata na mke wake. Kama kweli hiyo ndoa ni kweli ndoa, sawa, wangemwacha alebata, lakini kwa nini leo kacheza ndani ana katika viuno tu?
Salisha mzoea si mtu wake muda mrefu.
Huwezi kumzoea mke, sawa, huwezi kumzoea mke. Mke hazoeleki siku zote, na ukishamzoea mke lazima utaachika. Mke hazoeleki. Niwaambie mimi, Mechi leo imecheza, niliyatarajia haya ya Yanga atapata point 3 kwa sababu hii ni mechi ya Saidi na Side, ukijumlisha pata Side Mnyamwezi. Ila Yanga kinachoniuma, kwa nini kila mechi Yanga lazima naye pia awekwe? Yaani Yanga hana uwezo wa kuweka bila kuwekwa. Hey, Yanga ameweka naye pia kawekwa. Sasa hii kitu mimi nashindwa kuelewa. Sawa, kwamba Yanga sasa hivi na pia amekuwa ni sana panzia la mama ntilie au la.
Na wenyewe wanasema wanachojali wenyewe kukaa juu kwenye msimamo. Hayo masuala ya kufungwa sijui nini, mradi wametoka na ushindi hawana cha kupoteza.
Hapana, neno kukaa juu tokea mwanzo tuliwaambia kwamba nchi hii kwa msimu huu timu yoyote tofauti na Simba ukiona imekaa pale juu ujue kabisa hiyo timu bado mnyama hajacheza. Mnyama akishacheza ni lazima wote wabaki chini, ndio anakaa pale ananing'inia wakati anakula kuku kwa mlija.
Sema hivyo vipolo mnavyovitegemea vitachacha.
Vipolo, kipolo kwangu mimi hakiwezi kuchacha. Niwape kabisa taarifa. Simba Sports Club, kipolo hakiwezi kuchacha. Na niwaambie hiyo mechi ya kesho kutwa kwanza tuna jambo letu. Mechi ya kesho kutwa tuna jambo letu. Na hilo jambo tuna neno jipya. Au niwaambie neno jipya hilo?
Neno jipya.
Hilo neno kwa ajili ya tarehe 8, lakini tunaanza kuitumia tarehe 19 kesho kutwa. Na sio Azamu. Tunaanza kutumia na Namungo. Sawa. Mechi ya Namungo Simba Sports Club tuna msemo mpya ambao tunautumia. Na huo msimu na huo msemo unaitwa kipigo cha Kanyambingu.
Kipigo?
Si mnahudhuria? Na huo msemo ni nani mzungu kwa habari? Huo msemo utatumika rasmi na nitawapa maana yake ni tarehe 8. Lakini Jumatano kesho kutwa tunaanza kutumia msemo mpya, wana Simba wote tunasema kipigo cha Kanyambingu.
Lengo la hilo neno au msemo ni lipi hasa?
Lengo lake nitakupa maana au nitawapa maana baada ya tarehe 8 kuweza kukamilisha mchezo baada ya kuwapiga vibaya vibaya. Na nitawapa neno hilo, neno baya mno. Ukipigwa na neno la Kanyambingu unabaki na majeraha moyoni mwako, unateseka kidogo kidogo, mwisho wa siku unakufa.
Kiwango cha Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua leo amekuwa mbovu sana. Amecheza leo kama mtu ambaye, yani Azizi na Pacome ni bora hata Azizi ambaye ametoka honeymoon. Sijajua honeymoon ya Pacome ilikuwa ni wapi.
Au wanasema picha zilizokuwa zinaonekana hapo jana.
Kwa sababu haiwezekani Pacome yeye ndo amelegea, yani magoti yamelegea. Kila akipata mpira akipiga pasi anaanguka mwenyewe. Akipata mpira akidribble kwanza ya pili tatu akisukuma kaanguka mwenyewe. Nimeshindwa kuelewa huyu Pacome yeye ndio aliyokuwa honeymoon au Azizi alikuwa honeymoon? Tumadhurie. Kwa leo Pacome katika miongoni mwa wachezaji wa Yanga wameonyesha kiwango kibovu na kibovu kweli kweli ni leo kama Pacome. Mechi hii nilifahamu hata bila kuiona.